A very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome, and this is Beyond the Headlines. So make sure that you as a Kenyan citizen out there, you stay updated with what is happening and you get to understand it in detail. That is what is shaping our nation and beyond. And Angela Kabete, I'm not alone. I'm here with our studio political analyst, Mr. Kimotho. A very good morning to you.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
You look very sharp.
Unajua leo ni siku ya wafanyikazi.
Oh yeah.
Pengine director anaweza kuwa na mpango ya watu wote wa studio amue ile birthday ikuwe na kitu mzuri.
Labda ametupangia kakitu.
Hasa lazima unakuja kuwa umejitayarisha.
Are you ready for anything?
Yes.
Oh, that's very interesting. Happy Labor Day.
Happy Labor Day too and to everyone.
Yeah.
Yes.
And today we're going to discuss things that are shaping that is our nation and what has been happening that is the whole of this week and how it's affecting that is our nation. Na tutaanza na matters to do with the judiciary. You know, that is Warsame was nominated to the Supreme Court. And, funny enough, that is leadership in the judiciary shapes the direction of justice that is in our country as a nation, as Kenya. And right now, Kenya could be getting a new face that is the highest court. And that is the Judicial Service Commission has nominated Mohammed Abdullahi Warsame as a Supreme Court judge after a competitive interview process. You can agree with me, it was very competitive, and it stood out on competence, integrity, and commitment to the rule of law.
Yeah.
But as his name heads to the president, the big question is, what does this really mean for the justice of Kenya, Mr.
Yes.
Kimotho? Yeah.
Tuliona that is ilikuwa ni a very competitive that is system ambayo ilikuwa pale, na tuliona kulikuwa na so many shortlisted that is a candidate, and actually one of the name ya that is Luka Kigen ilikuwa na a lot of issues because we all know that he's a lawyer to the president, na pia alimekuwa akirepresent that is the president on different that is issues ambazo zimekuwa ziko pale.
Yeah.
So ni kitu ambayo ilikuwa inaangaliwa sana, and you also know that mambo ya Supreme Court is not something ambayo tu ni ya kuchukua tu hivyo hivyo, because unajua kwamba especially now wakati after election kuna that is a in fact actually since 2013 tumekuwa tukiona that is cases za elections zimekuwa zikipelekwa pale that is a Supreme Court, na tuliona that is pia kuna that is a one time that is in 2017 tuweza kurudia that is the election. So ukiangalia, it is one of the position ambayo lazima ingeangalia na ukamilifu sana, and pia professionally lazima pia ingeweza kuangaliwa, si kitu tu pengine ingeweza kuchukuliwa hivyo hivyo. So also at the same time is that pia kuna other judges ambao pia wanaelekea kuretire, so in some of the Supreme Court judges ambao wako pale, so lazima wangeangalia, kuna taratibu fulani wangeangalia, kuna mambo fulani wangeangalia, the political affiliate, pia the experience, na pia mambo na the relationship that is ya kazi, because unajua most of the time unakutaka ya kwamba ukiwa kama lawyer ama advocate, unajua una present your case to the judges, so unakuta kuna vile ambavyo utaratibu wa kazi fulani ambavyo unafanyika, kama kuna kesi ambazo umewahi handle zimekuwa na questions, kama kuna maswala fulani ambayo pengine ulihandle yakarudi yakakuhaunt baadaye, maybe after representation of maybe a certain case. So it is something ambao that is ilikuwa inaangalia kwa ukamilifu, and we also thank the judges ambao pia waliweza kushikilia hiyo na pia kuweza kufanya that is that exercise, na it was open. In fact ilikuwa open, ungeenda kwa mtandao ungeangalia to some of our local television walikuwa wana broadcast live. So it is something ambayo ilifanyika kwa njia ambayo ni mzuri. Yes.
And probably there's a Kenyan citizen pale nje anatutazama, and he or she is asking himself or herself, how does this concern me? I probably help the Kenyan citizen out there, the common mwananchi, understand how significant is this appointment to them as a Kenyan citizen.
Unajua what happened, mambo ya judges ni mambo ya sheria na ni mahali ambapo unaenda that is kuseek that is justice. Wakati kama kuna kitu ambacho mmeshindwa kusettle pale, kuna that is ile system ambayo you go and represent your case. Now the reason as to why hii inatuhusu sisi wote, especially right now we are nearly to the election ambayo imekuwa pale, Haya, the judges ambao wengi ambao wako pale wamekuweko pale, especially wengi wamekuwa that is some of them walikuwa wakati kulikuwa na kesi ilikuwa inasikizwa, that is on 2017, na wengine pia bado kwa 2022. So huyu judge is a new judge. So inamaanisha wakati hata mambo pengine maybe mambo ya voting in terms of the ruling ambayo watakuwa wako nayo, pengine itakuwa na uzito fulani ya kutopendelea ama ya kitu fulani. But the reason as to why also we should be involved is that we should also be very keen, that is especially kama saizi vile ambavyo nimesema ya kwamba there are some of the judges ambao wana retire, na pia kuweza, that is wale ambao pia wanafeel ya kwamba wako na hiyo experience, they should also prepare themselves early. The other thing is that if all that is the court ambazo tuko nazo, mambo yao inaweza kuwa kufanya kama vile Supreme Court inafanywa, I'm very sure that is a some of the justice system ama the just cases ambazo ziko pending zingekuwa zina, that is, pengine zinaharakishwa ama zinafanywa kwa taratibu mzuri. Yeah.
And on the fact that that is Mohammed Abdullahi Warsame was allowed to the president. Okay, do you think at some point it's interfering with the integrity and the independence of the judicial?
Unajua walikuwa wanaangalia professional competence na pia integrity walikuwa wanaangalia pale, and also at the same time pia tumekuwa tukiona ya kwamba kuna maybe tunaweza sema kuna some of the communities, kwa sababu ya ile the minority issues ambayo imekuwa iko pale, so at least sasa kuna wale wameanza kuwa considered due now to certain things, because it's just a scenario. Unajua sasa kuna zile communities ambazo zimekuwa zikiangaliwa sana, unakuta kuna Kalenjin, Wakikuyu, the Luos, the Luhyas, so na the Kambas na wengine. So wakati unakuta kuna other communities ama affiliated with that is other religion, unakuta wakati wamewekwa pale, inaonekana ya kwamba that is our constitution pia inapay that is a leeway for each and everyone in this nation. So pia at the same time, hiyo tu ni baadhi pengine ya masuala mengine, but unajua hapa kulikuwa na masuala fulani walikuwa wanaangalia, na pia all the that is the shortlisted candidates ambao walikuwa pale, wote walikuwa wanaulizwa maswali tough, because usipoulizwa maswali tough na utapatana na maswali tough wakati utakuwa kama judge, lazima ukuwe prepared. Then at the same time walikuwa wanaangalia vile una respond, vile una make judgment haraka haraka na maswala mengine kama yale. Yes.
So indeed, we can say it was fair to all. Can we say that?
Yeah, if we compare with how things have been, vile mambo yamekuwa yakifanywa, that is initially, tunaona at least this time at least wamejaribu.
Okay.
Kuna improvement ya interviews, kuna improvement hadi that is ya haya maswali na mambo mengine yako pale.
All right.
Yeah.
That's very interesting. And away from matters to do with the judiciary, let's shift our focus on something that is key, but at some point it feels like being neglected. That is the education. You know, education is supposed to be that is an equalizer as in our nation. But what happens if the system itself is struggling to function? You know, schools across the country are facing that is a financial squeeze due to government capitation. Head teachers say they are forced to cut down on learning materials and even co-curricular activities, while teachers are under pressure to deliver with the limited resources that they have in the schools. And now to Mr. Kimotho, how serious is this capitation delay, and are we looking at a short-term issue or a deeper problematic system problem or a deeper system problem that we have as a nation?
I wish our CS angekuwa anatembea kule mashinani atoke town. That one inaweza kuwa mzuri sana because tumekuwa tukiona tu yuko tu town, hata tukisikia anakuja kwa county yuko tu town.
I took it town.
I wish angekuwa anatembea kule mashinani aone nini certain school, especially kama saizi vile kumenyesha, kuna so many other schools ambazo zimekuwa affected na floods, na pia unakuta kuna mashule ambayo unakuta mabati yananyesha, unakuta yani shule ziko in bad state.
Oh God. Okay. All right.
So hiyo ndio issue ambayo angekuwa sasa ana compare notes ya vile ambavyo ameona na ile that is ile kizungu ambayo huwa wanaekelea pale, because hiyo kizungu inakuwa so sweet, inakuwa documented, inakuwa iko sawa, but unakuta kuna maswala mengi sana ambayo that is wananchi wanapitia na wanaweza kuangalia, especially when it comes now to the issue of the schools. Kuna learning materials ambazo ziko pale, especially kama saizi maswala ya JSS, learning materials zinahitajika kwa wingi. Unakuta kuna that is so many parents ambao pia wanakuwa na ugumu ya kuweza kupata hizo materials. Mwalimu atafanya namna gani? Ataambia mtoto enda uambie mzazi fanya nini, And acater now for the learning materials ambao anahitaji pale. Then at the same time unakuta ya kwamba kwa wakati kuna delay ya hii capitation, unakuta ya kwamba that is a shule inashindwa kujipanga. Actually ulikuwa unakuta Januari ni unakuta the ministry ndio inajipanga kufanya vitu ambazo ingefanya December wakati shule ilikuwa imefungwa. Then unakuta ya kwamba mumefunga hiyo term, then that is wakati mmefungua term nyingine, ministry wanasema wame release capitation, but capitation ambao wame release ni ya that term. So unakuta that is kuna ile miscalculation of time ambayo inaleta shida sana. At the same time ukiangalia pia the same, kuna wale pia contractors ambao pia wamefanya kazi fulani, maybe wamesupply vitu fulani pia kwa that is kwa yale mashule. So unakuta kwamba kwa sababu kwa hii delay, unakuta ya kwamba next time hawata apply. So unakuta kuna ile that is in fact watu wengi, so many contractors saizi wanaogopa kusupply anything to the schools kwa sababu wataambia capitation bado imekuwa delayed. Then at the same time walimu pia nao wanakuwa na stress because of the working condition. So you can imagine when mwalimu unafunza darasa na roof that is inanyesha maji, utafunza namna gani? Ukiangalia the state of the student ambao wako pale, ukiangalia the state of the classroom ambayo iko pale, ukiangalia pia the learning materials ambazo serikali inafaa ikuletee haileti, na wanafunzi hapo wanakusubiri. At the same time unakuta kuna some of the schools ziko na congestion pale, so unakuta mwalimu mmoja anafunza watoto wengi kulingana zaidi ya kile kiwango ambacho kimewekwa na the ministry kulingana na standard zao. So kuna masuala mengi sana ambayo yanahusu that is the Ministry of Education, especially wakati wanaongea mambo ya capitation. I would wish that wanaweza iga mfano mwema kama ya the other CSs ambazo wamekuwa in the previous government, waangalie jinsi ambavyo walikuwa wakifanya na jinsi ambavyo walikuwa wakifanya mambo kwa utaratibu, because it is really affecting so many things wakati kunakuwa na delayment of capitation issues. Yeah.
And my question is this, this is what I'm having in mind. Each and every day, each and every year we have a budget that is being read. And education pia inaekewa hapo, hizi ndio pesa ambazo zimetengwa kwa that is the education sector. What is the problem? Because when it comes to ukiangalia what I've read, kumekuwa that is delay in disbursement of fund. Why should you experience delay when it comes to the releasing of the capitation, yet in the budget ilisomwa this certain amount will be released to schools? Is it a systematic problem?
It is a ministry problem and also it is also the issue of management, because tuliangalia pia tukaona wakati the CS alikuwa pressured so much, akaanza kusema ya kwamba the schools hawakuleta data ambayo inafaa. Then akaanza kusema some of this delay nimekuja kwa sababu kumekuwa na that is a misinformation of data, ya kwamba unakuta kuna ghost schools, unakuta kuna shule zingine ambazo ziko listed na walimu wako na wako na wanafunzi wachache, shule zingine ziko na walimu lakini hazina wanafunzi. So that excuse ndio imeleta haya maswala yote ambayo yamekuja, because if at all school A imeleta data ambayo inafaa, school B na C ndio iko na shida, kwa nini udelay money na capitation ama any other that is resources from the Ministry of Education? Kwa nini ukose kuifikisha kwa the school A? Kwa sababu afadhali ufikishe kwa A, useme B na C walikosa kwa sababu ya masuala fulani, lakini sasa unafungia wote and then sasa unarudi utakuja kutupatia excuse. So this is a blame now from the ministry, na the ministry wanafaa that is wa wake up na wafanye kazi yao, ama pia president afanye reshuffle, because tumekuwa, uzuri ni ati kumekuwa na examples of other CSs tumekuwa tukiona wakifanya kazi since 2013. We can compare the notes ya wale ambao wamekuwa pale. Then even before 2013, even wakati that is the late Mwai Kibaki, kuna education ministers ambao walikuwa pale na tuliona wakifanya kazi vizuri sana. So hii ni excuse ambayo that is the CS anafaa achane nayo na wache kuongea sana, ila hali that is matendo yao hayaonekani. Na pia the some of the ministers ndio wana fail the president, because the president hawezi shinda akikuja kwa ministry hii, ashinda akikuja kwa ministry hii. Ye kile kitu ambacho anahitaji ni kupatia results na kupatia report ambazo ziko nini kulingana na vile ambavyo walikuwa wamepanga. So this is something that the ministry should now try to adjust themselves na waweze kujipanga mapema. Yeah.
And before we wind up on this matter to do with education, when it comes to the public schools, what does this really mean for a student in the public school right now? Do you think we still have that aspect here, free education, ama those are just terms that are being used by leaders?
The Ministry of Education should know that wakati that is kuna haya masuala yote, they are actually affecting the student and actually they are going against the constitution, because it is the right of each and every child Kuweza that is kupatia that is hiyo elimu ya mambo ya education na masuala mengine ya health na masuala mengine pia ambayo yako listed pale in our constitution. It is well indicated. So wakati that is kuna hiyo failure, wanafaa pia wajue ya kwamba kuna that is zile rights pia za huyo mtoto pia nao wana that is wanaenda against, na ila hali the government imekuwa entrusted kuweza kuensure that is imepatia that is a free and fair that is education that is to each and every Kenyan.
All right.
Yeah.
And still on this matter to do with the education system, as a Kenyan citizen, tell me, what do you think about what is happening, delaying capitation, delay in the releasing of disbursement of funds when it comes to the schools, whereby unapata pia walimu wanaongezewa pressure while they have that is limited resources. A lot is happening when it comes to the schools. And do you think we still have that is free education era? Talk to us on 0799 200 100 and be so happy to hear from you. And now let's shift our focus on it comes to that is the health sector. And access to healthcare should never feel like a luxury, especially to those who serve the nation, people like teachers. And now the government has removed that is the co-payment for teachers under the Social Health Authority, that is the SHA, meaning they should no longer pay extra hospital fees despite monthly deductions. And this comes after a strong pressure from the unions over the gap systems that we have that is in the Social Health Authority system. And now, Mr. Kimotho, do you think what has happened, is this move enough to restore trust in the new system that we have? Ama the government is just acting out of pressure? What do you have to say about this?
It is high time that everyone to follow the constitution, because especially kama saizi our CSs are not allowed to do politics, but kile kitu ambayo tumekuwa tukiona wamekuwa wakifanya politics so much. It is high time that each and every ministry to take their responsibility, because there are some of the issues ambazo wanasema ambazo ukiweza kuangalia hapa unaona actually even to just in a common language bado unaweza kuona ni kana kwamba kuna shida mahali, because for example kama saizi that is walimu, they give pressure to the Ministry of Health, na tumeona sasa the Ministry of Health wakaitikia that is uweza kupatana na wale that is na hizi union za walimu KUPPET na pia KNUT, na wakasema ya kwamba watafanya namna hii na hii na hii na hii. So it is out of complaint. So wakati government wanaona wananchi wana complain, they should actually not criticize that complaint, because sasa tumeona ya kwamba ukicomplain ndio hii government inaweza kufanya kazi, because kama walimu hawange complain hawangekutana na the CS. Actually wamekutana na the CS like thrice tangu waseme ya kwamba that is wakati walimu hawata resume that is their classes wakati hii term inafunguliwa pale. So na pia tuliona pia jana that is the CS na wale viongozi wa walimu walikutana pale na wakasema ya kwamba walimu hawatatozwa pesa zingine wakati wanaenda pale hospitalini. So it also means that the same package they can do it to each and every Kenyan, kwa sababu kama waliweza kuadjust walimu, mbona wasiadjust ya each and every other Kenyan ambao wako pale? Then pia ilikuwa that is so bad because huyu mwalimu amekuwa pale anafunza, anashughulika that is 30 days, then wakati that is anatozwa zile pesa, anakatwa pale na SHA, then akifika wakati yeye mwenyewe anahitaji services, unakuta ya kwamba that is SHA yenyewe haimsimamii na certain services ambazo anahitaji kuwa pale, ila hali that is the insurance ambayo walikuwa nayo previously ilikuwa ina cater for everything. So inamaanisha ya kwamba kuna shida ambayo iko pahali, na shida tu ni ambayo tumesema ni hawa ma CS ambao wana fail kufanya kazi yao, because kama kana kwamba hii issue tumeona ikiwa sorted, inamaanisha kama angekaa chini na wale expert na wale ambao walitengeneza hii system waweze kuangalia makosa iko wapi, because what I know is that even our constitution bado tunaendelea kuimprove, tunaendelea kuiadjust. Kuna mahali fulani tunaona inahitaji kufanyiwa hii, inahitaji kufanyiwa hii na masuala mengine. So hadi hii system ambayo ilitengenezwa, there is no failure ya kuimprove. Pia wanafaa waelewe ya kwamba wakati kuna masuala fulani wanafaa adjust. So if at all waliweza kutengeneza masuala ya walimu, inamaanisha pia wanafaa watengeneze na waadjust masuala kwa Wakenya wengine wote. Yeah.
I know if that is the case, do you think the government, because it feels like they acted out of pressure, and even from what you've said, will the government be able to sustain the promise that is to the universal health coverage when it comes to the SHA system?
The government should remember that walisema wata offer that is to the Kenyans that is a improve that is a health system, To each and everyone wakati walikuwa wanaomba kura pale. So this is something ambayo pia wanafaa wa implement, na tena wasingojee that is a pressure ikuje, because hii pressure ilikuja, you can imagine kuna pia some of the teachers ambao walikufa because of a certain that is a negligence ambayo inaonekana pale. So why should you wait now for you to react? Wanafaa wa act even before, na sana sana tena isionekana pia ni kwa walimu, wanafaa wafanye the same thing should cut across now to each and every Kenyan, especially wale wote ambao wana nini, that is wanalipa. Ukiangalia kuna some of the hospitals, ukienda pale wanakwambia hapana, enda ulipe miezi 6 up front ama that is a one year. So unakuta huyo Mkenya anaenda ana struggle, anatafuta, analipa, then akishalipa akikuja after amepanga that is ile line ambayo huwa inapangwa pale, anaambiwa SHA haifanyi kazi tena, anarudi tena anaambiwa itabidi sasa muweze kulipa. So it's something that the government needs to address, not only to the teachers but to each and everyone. Yeah.
Na pia walimu watuambie, probably you're a teacher and you're watching us. How are you feeling right now? Are you happy? Are you satisfied? Please talk to us on 07 99200 100, and I'm so glad to read your comment. And as we wind up, something else away from that is the health system and the teachers, matters to do with the IEBC. And you know something that is really good, a democracy is as strong as the participation of its people. I know you agree with me as a Kenyan citizen. And right now, millions of new voices have been added up to the system because recently the IEBC added 2.6 million new voters following a nationwide registration drive, slightly surpassing its target. And this signals a growing interest in the electoral process. But what does it mean for the future elections? And now, Mr. Kimotho, do you think more voters automatically means a better democracy for our nation?
Actually, the IEBC can see the move from the Kenyans, especially ukiangalia now that is a 2.34 million registered during the 30 days. That is a massive drive. Ukiangalia hao wengine ni wale ambao wamekuwa wakiregister kwa the constituencies office. So it shows that watu wako willing, there are so many people who are willing. And actually tuliona pia the president himself akicomplain now wakati walikuwa that is mazishi, alikuwa na complain now to his people akiwaambia kwamba hamkuweza kujitokeza kwa wingi sana. So it means ya kwamba hii move pia imeweza kuonyesha pia the government itself ya kwamba there are so many, that is a Kenyan ambao pia wako willing, that is a kuweza kuexercise their rights. Na pia at the same time pia imeonyesha IEBC ya kwamba kuna ile move, so inamaanisha pia the National Assembly wanafaa wakae chini, either waongezee the IEBC another budget ya kufanya maybe, for example, maybe at the end of the year kufanya another, that is a mass that is a voter registration process tena, ili wale ambao, kwa sababu tuliona pia kuna ID mingi hazijakuwa collected, kwa sababu hii movement ilikuwa mara mbili, watu walikuwa wanaambia waende wachukue ID, at the same time waende wa register as voters, na pia at the same time there are constituency offices bado za IEBC zinaendelea. So inamaanisha bado kuna ile exercise bado itakuwa ikicontinue pale. But this is a good move. This is something that I should now show the government and the IEBC that people are ready now to exercise their rights.
And if this is the case, how might this shift, that is the politics or the political landscape heading, that is the next election, that is next year, 2027?
It means we have a new group of 2.6 ambao sasa unajua now ukifanya the graphing on the previous election, kuna ile the current trend ambayo mtu anaangalia the youth walivote hivi, women walivote hivi, that is men walivote hivi, ni age group gani ilikuja kuvote kwa wingi, ni wagani, mambo masuala kama mengine ambayo yako pale. So saizi kwa hiyo graph kuna 2.6 ambao wameingia ambao hatujui the current trend ambao watatumia pale. So now this now should actually make that wale wote, especially wale ambao wana contest for the presidential, that is a position, waweze kujua jinsi ya kuweza kutarget ama jinsi ya kuweza kuunderstand the new voters, the trend ambayo waliingia nayo na the trend ambayo wamejipanga kwenda kuvote nayo. So this is a good move and also actually sasa imeongezea now, that is the number ambayo iko pale. Na pia after kuregister pia ni vizuri pia watu wakumbuke ya kwamba baada ya kuregister ni vizuri pia ile siku ya kupiga kura ikifika, enda pia that is you do your democratic exercise kwa kuchagua viongozi ambao watakuongoza in the next 5 years.
All right. I guess that is what we had to tackle today, and that is in Beyond the Headlines. You have something to tell the viewers?
Yangu tu ni kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi na pia kuwatakia siku njema yenye baraka And happy Labor Day. Thank you.
Yeah, I know you've seen that is from the corridors of justice to our classrooms, hospitals, and also the political arena. It's clear that the decisions being made today are shaping Kenya, the Kenya that we wake up to tomorrow. And now, in BEYOND THE HEADLINES, these are not just headlines. These are real issues that affecting real people. That is you and me as Kenyan citizens. I've been your host, Miss Angela Kabete. Till next time, may God bless you abundantly. Bye bye.